Haina mantiki. Kwa sababu gani? Tumecheza mechi ya Ngao ufunguzi wa msimu, haikufanyiwa promotion na Simba, haikufanyiwa promotion na Yanga. Uwanja ulijaa hukujaa? Ulijaa, si ndio? Maana yake shekhe, standard ya huu mpira, standard ya hii mechi ilipofika ni mechi kubwa. Sasa watu wetu wa masoko sasa ambao wanadili na huo mchezo, sorry to say this, lakini wao ndio wana play part kubwa sasa kutoka hapa kuuza zaidi huo mchezo, yaani kutafuta namna nyingine nzuri ya kuuza. Tayari mchezo unajiuza wenyewe, lakini na tuufanyie promotion, sio tena kwa sababu ya watu kuja uwanjani. Imesha prove Simba walikaa kimya, Yanga walikaa kimya na uwanja ulijaa. Kwa hiyo promotion tunayoitafuta hapa sio kwa ajili ya kujaa tena watu uwanjani, ni kwa ajili ya product yenyewe, Kariakoo Derby. How tuna improve na kuipa thamani zaidi hii mechi. Ndio discussion ianzie hapo. Tuache discussion kwamba watu hawatakuja, watu watakuja. It's Kariakoo Derby ndugu yangu. Mnaweza Watanzania wote msije, wakaja wa Kenya na wa Burundi kujaza kwa Mkapa. Kwa sababu ni mechi kubwa ya Afrika. Watu wanasafiri kutoka Ghana, wanasafiri kutoka north part of Africa kuja kwa ajili ya Kariakoo Derby. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mantiki kusema kwamba tufanye promotion watu wajae. No, promotion inatakiwa kufanyika ni product yenyewe tu use. Nikupe mfano wa El Clasico, Real Madrid na wenyewe sasa hivi wanaitumia ile mechi kama chanzo kingine cha mapato kwenye sekta ya utalii, kwa sababu walikaa chini wakafanya research, ishafanyika research El Clasico moja, akawa anaulizwa kila anaingia uwanjani kuitazama mechi, ikagundulika 75% ya watu walioingia Camp Nou sio wa Hispania. Maana yake ni mechi ambayo imeattract watalii wengi kuja kuifuatilia. Watu waliuza, haikutokea tu from nowhere, waliuza hiyo product ya El Clasico ikauzwa na watu. Sasa hivi kwa mfano mimi niko Tanzania, nikitaka kwenda Spain, kwa mimi ninaipenda mpira, lazima nitarudi kwenye fixture ya La Liga. El Clasico inachezwa lini ili niipange safari yangu niweze kuiona pia na El Clasico. Tuuze sasa hii product ya Kariakoo Derby. Yaani tuiuze vizuri. Ndio maana nikasema watu ambao wamesomea sasa masoko wanajua zaidi namna gani ya kuitoa Kariakoo Derby hapa. Tutoke kwenye perception za mambo ya watu kujaa uwanjani, tuifanye iwe product kubwa ambayo sasa Simba wanufaike, Yanga tunufaike in terms of value ya huo mchezo. Tuache kufikiria tu gate collection, value yake ikoje? Tunaweza kupata sponsors wengi kama tunaweza kuhire watu wa kila siku mnahoji waandishi, watu wanasafiri kutoka Ghana wapi kuja. How do we benefit as club, as football, tuna benefit vipi na watu kuja tu kupata viingilio? How do we benefit? Tunaandaa mpango gani kwenye build up ya Kariakoo Derby, pengine ku attract watu waje a week before, tuwapeleke Zanzibar, tuwapeleke Ngorongoro a week before, wa enjoy kwanza mazingira ya Tanzania kwa sababu wana plan ya derby. Ndio ile wiki ya derby inatakiwa ijengwe hivyo. Yaani tunauza nini? Tunaongeza value gani kwenye huu mchezo ili sasa watu wanufaike. Na sio tu utalii wa nje, hata utalii wa ndani. Kama tayari kuna excitement ya mashabiki wa Yanga ambao hawamhitaji Ali Kamwe azungumze, kuna excitement ya mashabiki wa Simba ambao hawamhitaji Ahmed azungumze. How do we sell that? Hawa mashabiki wa ndani, tuseme tu kwenye engo tu ya utalii, hawa mashabiki na excitement ambayo wako nayo, tunawatumiaje kwenye build up kwenda kwenye huo mchezo? Sekta ngapi zinaweza kunufaika? Tunaweza kutoa pia ajira ngapi hapa kwenye huu mchezo? Tukiwa na perception hizo, tukaacha kuwaza kwamba uwanja utajaa au hujai, tutaona Kariakoo Derby inakwenda afu itadumaa, itakuwa ni kitu cha kawaida kwamba hiyo ni Kariakoo Derby. Hata wageni ambao wanakuja hawatakuja tena kwa sababu hakuna extra. Yaani hichi kinachotokea sasa hivi, mpira wetu upo juu, ni ile excitement ya performance ya hizi timu kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana watu wanakuja kuziona hizo timu zikicheza wenyewe zinakuwaje. Lakini wakishakuja mara kwa mara, ikatokea tufanye vizuri kimataifa, watakuwa hawaji tena. Tubakia wenyewe, tunazodoana wenyewe, tunachekana, mwisho wa siku tunapoteza brand ya Kariakoo Derby. Na hii brand hiyo watu wanataka wataki, ndio brand inayobeba football ya Tanzania. Mtoto mdogo akizaliwa akishaanza kupenda mpira atachagua either ashabikie Simba au ashabikie Yanga. Kama anapenda kuucheza atakuwa na ndoto siku moja acheze Simba au acheze Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa watoto ambao wanazaliwa ndio mtaji wa hii Kariakoo Derby. Kwa maana yake mashabiki hawataisha, wataendelea kuangukia hapa. Tuna watumiaje? Nimetumia sana shule kujibu swali lako dogo. Yaani ningekuwa ungenilipa hela nyingi. Hivi vitu navitoaga nilikuwa nimelipwa mara chache sana.
Mara chache sana. Kwa hiyo wananchi wajae.
Bila kujalisha ni wenyeji, hawahitaji
Watakuja tu shehe, wananchi watakuja, kwa sababu mwisho wa siku tunakwenda kuwasukuma wachezaji wetu, hatuende kumtafutia mtu mapato. Value ya sisi kwenda uwanjani ni point 3 basi.
Bwana Ali, tuzungumzie umuhimu wa Media Day. Huu ni mwezi wa pili, mlifanya ya kwanza na hii ya pili.
Yeah.
Kwenye ofisi yako, idara yako imetengeneza mahusiano gani binafsi na vyombo vingi vya habari kwenye utendaji wenu wa kazi?
Hii ni kanuni mpya kama ambavyo iliainishwa wakati kanuni zimetoka. Ikishakuwa kanuni mpya, maana yake ndugu zangu waandishi wa habari, itakuwa ina mchakato wa kwenda kuitengeneza kanuni yenyewe iweze kuwa imara. Kanuni hii kwa mfano sisi wakuu wa idara za habari za vilabu tuliijua wakati siku imetangazwa. Umeelewa? Hatukuwa tumeshiriki kwenye kuijenga kanuni yenyewe. Tuliijua baada ya kanuni kutangazwa. Tukatafuta ndugu yetu Karim Boimanda, tumie fursa hii kwanza kumpongeza, ni mtu ambaye anatoa sana ushirikiano. Tukazungumza naye atueleze kwa picha kubwa, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa idara ya habari ya bodi ya ligi. Tunataka tufanikiwe nini? Ushirikiano kiasi gani unaotaka kutoka kwenye vilabu, twende kwenye hii kanuni. Tukaisoma kanuni vizuri, na kanuni ilijikita kwenye vitu viwili, kupromote ligi na kupromote club. Kimsingi promotion ya ligi na vilabu, kimsingi ligi ndio vilabu. Sio kama mnaelewa vizuri. Ligi ndio vilabu. Kwa hiyo mimi nikatoa maoni yangu kwenye group letu la maafisa habari, nikawaambia bado kuna fursa kubwa tunaweza tukaitumia kwenye hii kanuni, bado kuna vitu vingi vya kuboresha. Tuvifanyieni, tumsaidieni Karim tuweze kuifanya vikamilike. Kwa sababu sio tu ligi na klabu kunufaika, waandishi wa habari wananufaika pia. Wakinufaika waandishi wa habari, maana yake wana generate content nyingi. Hizo content zitakwenda kumnufaisha na mtumiaji wa mwisho. Mtu atanunua gazeti kwa sababu tu ya wazo la Media Day. Utapata chombo cha habari kitapata fedha. Mtu atasikiliza redio ambayo imechukua matangazo makampuni tofauti tofauti. Ile namba ya views ya listener ikiwa kubwa, yule mtu anapata hela, unalipa ajira za watu kupitia tu Media Day. Tuitumie vizuri hii kwa kuchanganua zaidi na kufungua picha kubwa zaidi, tunakwenda kubenefit nini. Hakujawahi kuwa na shida nchi hii ya kimahusiano ya kihabari. Nyinyi ni waandishi wa habari. Hakujawahi kuwa na hiyo changamoto kwamba klabu za ligi kuu hazitoi kabisa ushirikiano na waandishi wa habari. Hakujawahi kuwa na hiyo shida. Kwa hiyo kanuni hii tusiitumie kama imekuja kutatua. Hakujawahi kuwa tatizo. Kanuni hii imekuja kutengeneza thamani zaidi ya kimahusiano sasa kati ya waandishi wa habari, bodi ya ligi, vilabu na watumiaji wa hizo content za habari zinazotengenezwa. Kwa hiyo mimi naamini ni kanuni mpya. Hata mnaona Young Africa tuliofanya siku ya kwanza na leo ni tofauti, si ndio? Maana yake mimi kama mkuu wa idara ya habari siwezi kukurupuka kufanya jambo ambalo sina picha yake kubwa. Unaelewa? Lazima nijue, nikae na Karim, nimpe maoni yangu, anipe maoni yake. Where do we improve kwenye hili? Hatutaki kukwamisha hii kanuni. Na nyewe waandishi wa habari na wasihi sana, msiwe kwenye kundi la kutaka kukwamisha hii kanuni, kwa sababu inatunufaisha wote. Tuwe kwenye kundi la kutuonyesha, mmekuja hii ya pili leo Yanga, mnatakiwa mtoe maoni yenu sasa kwa bodi ya ligi. Mtoe maoni yenu kwangu mimi bwana, sio tumeweza kuongea tu mnaondoka, namba yangu si mnayo, email zangu si zipo, tumeni maoni bwana, tumekuja. Lakini tunashauri next time tuboreshe hili na hili na hili, ndio tunajenga kanuni yetu. Hii ni kanuni ya kitaaluma, tunaijenga pamoja, nyie maoni yenu na sisi na nini. Mwisho wa siku tunapata alignment ambayo hata mimi sitatakiwa kuwepo hapa. Nyie mtakuja kwenye media day, mtaifanya professionally, mtaenda nyumbani, content zitatembea. Karim hatakuja hapa, atakuwa amekaa zake ofisini, apata ripoti, media day imefanyika, kila kitu kiko perfect. Kwa hiyo tunaendelea kuijenga hii kanuni na naamini inshallah kitakuwa kitu kizuri ambacho kina faida kwa pande zote ambazo nimezielezea.
Shukrani sana.